Ni siku nyingine tena, mpenzi mtazamaji, unajumuika nasi kwenye Hope Channel Kenya, makala yakiwa Kurunzi ya Jamii. Ninashukuru kwa sababu umetenga muda wako ili uweze kuambatana pamoja nasi katika misururu ya vipindi ambavyo vinakuelimisha, vinakuburudisha na zaidi sana vinakusongeza karibu na Muumba wako. Kurunzi ya Jamii ni kipindi ambacho kimeandaliwa spesheli kabisa kuyatambua yale mambo ambayo labda yamepinda, hayajaenda sawa, na kupitia kwa neno la Mungu tunayanyoosha na kukuwezesha wewe kufanya maamuzi ambayo yatalitukuza jina la Mungu. Zaidi ya yote, uweze kulea familia ambayo mwisho wa yote utaileta kwa Mungu na useme hakika hii ndiyo familia ambayo uliweza kunipatia. Hijalishi labda kuna jambo ambalo halikuenda sawa hapo awali, labda upo katika wakati ambao ni mgumu, unapitia mambo ambayo yanakusumbua, haijalishi. Yesu anasema njoo jinsi ulivyo, nami nitakufundisha mambo makubwa makuu ambayo hujawahi kuona. Mimi ni nahodha wako Alice Siminyu Muchanji, ngangari kabisa kung'oa nanga na dau hili, na siko peke yangu kwenye studio, niko na wageni ambao wametoka mbali na karibu ili kuja kupamba makala ya Kurunzi ya Jamii. Na kabla hatujaanza, ningependa tu kujulisha mtazamaji kwamba kuna nambari ambayo utaitumia kutumia ujumbe mfupi. Tupe feedback ama hisia zako kwa sababu ya kipindi hiki. Wacha tujue vile unahisi. Je, unabarikiwa? Una swali? Una changizo? Una pongezi? Zote tutazipokea na kabisa jina la Mungu litatukuzwa. Pia ukitaka kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Twitter, tuweze kuendelea na mijadala hii, tutazidi kushukuru sana. Ikiwa kuna kipindi ambacho ulikikosa, labda ulikuwa safarini, haukuweza kukiangalia, ulikuwa mbali kazini, tupate kwenye YouTube. Mijadala hii bado inaendelea na tunaamini unaweza kubarikiwa kwa yote. Kwa hivyo karibu tuweze kutembea pamoja. Kwenye studio siku ya leo nina wageni ambao ni wageni wapya kabisa. Mchungaji Warumbe Kennedy anatujia kutoka taifa la Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro. Mgeni wetu ana tajriba kubwa katika maisha ya familia na ni mwalimu na mwelekezi na mshauri. Mchungaji Warumbe, karibu kwenye kipindi.
Naam, nashukuru sana, asante sana,
Asante kukubali kuja kupamba makala haya.
asante sana.
Tunashukuru na nahisi kama tuko na taadhima kubwa sana kukuwa na mgeni kama huyu katika studio zetu. Karibu naye ni dada wetu ambaye anaitwa Josephine Cheruiyot. Anatujia kutoka sehemu za kule Kitale. Wanasema lile ndilo kapu la vyakula.
Yes.
Tunapozungumzia juu ya Trans Nzoia County, watu wanafikiria mahindi. Josephine, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana. Nina furaha kubwa kuwa katika kipindi hiki. Nimekuwa nikifuatilia kwa kupitia TV, but sikutarajia kuwa hapa, but I'm so grateful. Asante sana.
Amen, amen.
Yeah.
Asante sana. Leo unatupambia makala.
Yes.
Hiyo ndio ajabu ya Mungu. Karibu nami ni mchungaji ambaye amefanya kazi kubwa sana katika maeneo haya ya magharibi mwa Kenya. Anaitwa Pastor Mark Wamukunji. Pastor Mark Wamukunji anahudumu katika sehemu ya Teso kule mpakani Lwakhakha kule. Na leo yuko hapa kwa ajili ya kutupambia makala ya Kurunzi ya Jamii. Mchungaji, karibu kwenye kipindi.
Amina, asante. Nina furaha kubwa kuwa pamoja na wasikilizaji ili kwamba tutafute mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yetu ya ndoa.
Asante. Amina.
Asante.
Tuko tayari kabisa. Tafuta kopo la uji, maji ama sharubati, glasi pia itakuwa nzuri. Mwalike mwenzako ili tuweze kutembea pamoja katika kipindi hiki cha Kurunzi ya Jamii. Moja kwa moja ningependa kujulisha mada ambayo tunaiandaa siku ya leo, na ni mada ambayo hakika baada ya sisi kuweza kuchambua chambua na wageni wetu, najua sauti ya Mungu itaweza kusikika. Mada inasema, je, kuna ndoa bila doa? Kile kwa Kiingereza tunakiita perfect marriage. Kuna kitu kama hicho, Mchungaji Warumbe?
Ya, kama ambavyo mada yetu inazungumza kwamba je, kuna ndoa bila doa? Tutajikita hapa na hapa. Kwa kweli wasikilizaji wengi au wanandoa wengi wameenda kugawanyika katika makundi mawili. Liko kundi ambalo linaamini kabisa kwamba ndoa bila doa inawezekana, na wao wana sababu zao, na wako ambao wanaamini kwamba inawezekana kabisa ndoa ikaishi muda mrefu tu bila kuwa na doa, nao wana sababu zao. Kwa sisi hapa tutakuja hapa kwa ajili ya kuunganisha mawazo yote haya mawili, na baadaye tutampendekezea ndugu mtazamaji mwisho wa siku akubali kwamba hata yeye ndoa yake inaweza ikawa bila doa.
Maana ni mambo tu machache tu ya kurekebisha. Ndoa bila doa inawezekana.
Amen. Pastor Mukunji, katika kazi ambayo umeifanya ya uchungaji na counseling ya maisha ya jamii, kuna kitu kama hicho?
Yes. Yes. Namna ambavyo mtumishi wa Mungu amenena kwamba hakika swala hili ama mata hii inatuweka katika sehemu mbili maalum. Kwanza, ndoa ni nini? Kiingereza wanatumia neno sport. Ina maana gani? Katika kitabu cha Hesabu 19 fungu la pili, fungu la na mlango wa 28 fungu la 3 tunasoma ile sadaka ambayo kwamba ilikuwa itolewe siku hizo, makuhani walivyoelekezwa na Mungu, pamoja na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32:5 kwamba ile sadaka ama ule mnyama hangekubalika kama angekuwa na doa. Kwa hivyo doa ni nini? Dada yangu mwelekezi, tunaona kwamba doa ni kasoro. Doa ni kasoro katika maisha ya mwanadamu ama katika shughuli ya mwanadamu. Ndio sababu katika kitabu cha Waibrania 9:14 Kristo asiyekuwa na kasoro wala doa akakubali kuja kutufia sisi ambao dhambi tayari ilikuwa imetutia nini?
Doa.
Doa. Kwa hivyo ndoa itakuwa na changamoto, lakini inaweza kuishi, kustahimili na kuwa na sura isiyo ya kuchanganyisha iliyo na madoa au madoadoa.
Amen.
Asante.
Umejenga msingi vizuri sana. Dada Josephine.
Asante.
Yes, asante sana. Tunajua kwamba Kristo alikuja kwa ajili ya kusuluhisha matatizo yetu.
Amen.
Kama hakungekuwa na doa ama madoa, Yesu hangekuja. Na tuko hapa tu kwa kusudi la kuweza kushughulikia mambo ya ndoa. Kwa sababu wasikilizaji wengi, watu wengi wamesema ndoa haiwezekani. Kumekuwa na changamoto nyingi katika ndoa. Na hiyo ni kuonyesha kuna doa. But neno la Bwana ni jibu ya mashaka yetu. Neno la Mungu ambaye ni mwanzilishi wa ndoa liko na majibu kwa kila shaka lolote. Matatizo yote tukiangalia Mungu tutapata suluhu kutoka kwake.
Amen.
Kwa hivyo vile ninavyojua ni kwamba changamoto za ndoa ni nyingi, kuna doa.
Kuna doa.
Yes.
Mchungaji Warumbe, tupeleke kwa hivyo vipengee ambavyo vinawezesha ndoa kukaa bila doa.
Naam. Kiuhalisia, namba moja niseme kwamba ndoa bila doa inategemeana na hao watu wawili. Na unajua ndoa, mnapoingia ndoa ni sawa na mtu aliyenunua simu au aliyenunua kompyuta. Kila ambacho mnakijaza kwenye kompyuta ndicho hicho ambacho ukikliki utakipata. Kwa hiyo maana kwamba hawa wanandoa wawili wanaweza wanapoanza maisha yao ya ndoa, vile ambavyo watafeed kwenye ndoa yao itawapatia matokeo chanya au matokeo hasi. Kwa mfano, ukiingia kwenye ndoa una wasiwasi na mwenzako, haumwamini mwenzako, hauko wazi kwa mwenzako, yani maisha yako yamejawa na wasiwasi na mashaka mashaka, kiuhalisia utapata madoa ya kutosha katika ndoa. Kwa tunataka tuamue kwamba mnapoanza safari ya ndoa tu tap, jambo la kwanza ninyi wawili amueni kwamba munahitaji ndoa ya aina gani. Munahitaji ndoa yenye madoa au ndoa ambayo haina madoa. Maana ni kwamba mnapokutana au huyu mwanaume na mwanamke hawa wana maamuzi, wanafanya. Na ninataka ni wakati tamaa wale ambao wamekariri kwamba ndoa zote zina matatizo. Ukweli ni kwamba si kweli. Wako wanandoa waliotambua kwamba tumeingia kwenye ndoa na wao wakaamua kuishi maisha bila doa. Na hapa mbeleni tutaona kwamba mkishaamua ninyi kwamba sisi tunaishi bila doa, na kwamba doa litakapokuwa linaonekana kutokea, maana madoa yatakuja. Ile kwa sababu ninyi mmeamua kwamba sisi hatutaki doa, doa likija mnatumia gharama zozote, nguvu zote, uwezo wote na mnaondoa lile doa. Hatusemi kwamba mkiamua kwamba madoa hayatakuja, lakini nyie mmeamua kwamba sisi kwenye ndoa yetu hatutaki doa. Kwa hiyo mkiona tu dalili za doa, kila mtu mwanaume na mwanamke wanapambana kuondoa lile doa. Kwa hiyo kwamba doa haitapata nafasi. Kwa cha kwanza hao watu waamue. Na kama mlikuwa mjaamua, mpenzi mtazamaji unanisikiliza, nenda kamuulize mume wako au mke wako, hivi sisi tuliamua kweli kwamba hii ndoa yetu iwe na doa au isiwe na doa. Kwa cha kwanza ni maamuzi ya hao wanandoa wawili.
Watu wawili waamue kwamba tunataka ndoa ambayo haina doa.
Kabisa.
Itakuwaje dada Josephine, watu wanapooana mara ya kwanza kuna kusikilizana kwingi na kuna mambo mengi tu ambayo yanaenda bila doa, lakini mahali ambapo safari inafika na madoadoa yanaanza kuonekana, kipi huwa kinabadilika?
Shida ni kwamba wakati watu wanapoanza ndoa ni jambo ambalo hawakuenda shule juu yake. Hiki ni chuo cha ndoa, ni chuo ambacho watu wanapata cheti kabla hawajaingia katika ile ndoa. Unaingia kujifunza ndani ya ndoa. Unaendelea kugain experience unapokuwa katika ndoa. Ndio sababu unaona wakati mwingi wale wanasumbuka sana hasa ni wale wa umri mdogo. Ukiangalia percentage ya watu wako na shida katika ndoa ni percentage ya watu wenye wako katika umri wa katikati hapo hivi. Mwanzoni inaweza kuwa heri kidogo, inaendelea sasa inaweza kuwa ngumu. But mtu akiendelea kuwa na experience, akiendelea kujifunza, akiendelea kuwa counseled, anaendelea kuwa vizuri. Ni jambo ambalo mtu hakusomea. Na jambo lingine ningependa kusema ni kwamba experience kidogo mtu anaweza kuwa naye ya ndoa ni vile aliona mamake na babake. Utakuta ya kwamba unapoolewa yule mwenye amekuwa si babako, wala hukuolewa na mamako. Mwanaume hakuwa mamake. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza kuwa una matarajio ya kile ulijua. Ulimjua vile babako alivyokuwa
Na mamako.
ama mamako kwa mwanaume sasa. Na unatarajia mke wako apike vile mamako alikuwa akipika. Hiyo inakuwa changamoto, maana hukusomea ndoa. Yule umempata ni mtu mgeni ambaye hukuishi naye maishani. So hiyo ndio changamoto, inaweza kuwa shida. But tukimtegemea Mungu inawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Amen. Mchungaji wa Mkunji, wapi mambo huwa inaanza kuharibika ndio madoadoa yanaanza kuonekana?
Yes. Ndio. Ni kwamba dada yangu mwelekezi, wanadamu hawa ama wanandoa hawa wawili wanaounganika, wanaokubaliana kwa hiari kuishi pamoja, ni wanadamu ambao wameumbwa tofauti tofauti ama wana maumbile tofauti tofauti. Ninamaanisha nini? Hawa watu wana characteristics zao tofauti ama tabia tofauti, wako na temperament tofauti, kimaumbile ni tofauti, hata blood group yao ni tofauti. Kwa hivyo wanakuja kukutana. Hii kukutana kwao bila Yesu, basi wanaanza safari ya maisha ya mafarakano na madoa na kadhalika. Hata hivyo, kuna jambo hapa ambalo dada yangu nataka tulione katika maandiko alafu nieleze kwa undani. Kitabu cha Yeremia 13, mchungaji waweza kufungua Biblia ili kwamba tuweze kuona namna ambavyo inasema. 13 Yeremia 23. Nataka kujibu swali ambalo nimeulizwa kwamba mambo huanzia wapi? Mambo huanzia wapi? Wawili hao wamependana, wakafurahiana na wakaamua kwa upendo na kwa furaha, tutafanya nini? Tutaishi pamoja na kusonga mbele.
Tutasonga mbele.
Then inaharibikia wapi? Mchungaji, waweza kutusomeako fungu hilo?
Yeremia 13
13:23.
13:23.
Yes.
Nitakusomea.
Asante.
Imeandikwa, je, Mkushi aweza kubadili ngozi yake au chui madoadoa yake?
Yes. Yes.
Kama aweza, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya.
Haya, dada yangu, sasa nakuja kwa jibu. Mambo huharibikia wapi? Tunapoamua kuanza safari
Bila Yesu.
Bila Yesu
bila Yesu. Maana amesema kama mkushi aweza kubadili ama kama chui aweza kubadili madoa, na kama hawezi, basi hata sisi ambao tumezoea kutenda mabaya hatuwe.
hatuwezi.
Hatuwezi.
Na tunawezaje kubadili?
Kwa uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Amina.
Yes.
Nimejibu dada yangu.
Amen, amen.
Asante.
Mchungaji Warumbe, unasikia mkushi hawezi kubadilisha rangi yake, hata chui. Hilo tutafanyaje? Hapo hapo tu tunarudi tu hapo pale ambapo mambo yanabadilikia.
Labda amesema mzee wazo zuri sana kwamba sisi peke yetu hatuwezi, na huu ndio uhalisia. Labda niseme kwamba vitu vinavyoendekeza, sasa niingie kuchangia tena wazo lingine kwamba vitu vinavyoendelea kusababisha madoa ya dumu katika ndoa. Namba moja ni kitu tunaita kiburi.
Yes.
Yani kiburi. Yani kiburi ni ile yale mtu ambayo anajua kwamba ili ni doa, aidha nimesababisha mimi au mwenzangu, basi doa limeingia. Sasa tunalimezaje? Mtu anabaki na vile vile alivyo. Na kwa bahati mbaya sana Biblia inasema jambo anasema hivi, kiburi hii ni Mithali 16 fungu la 18. Kiburi utangulia uangamivu na roho yenye utakabari utangulia maanguko. Kwa hiyo kwamba kwenye ndoa kitu ambacho kinasababisha madoa hayaishi, changamoto haziishi, ni pale wanandoa au mwanandoa mmoja anapoamua kujenga kiburi katika ndoa. Amesikia mafundisho kama haya na ushauri kama huu, tumesema hawezi kujibadili ngozi yake, lakini anabaki yule yule, wala hataki kusikia, na hata mwingine anasema, Kwa hiyo kiburi ndicho kiini cha madoa yote kwenye ndoa. Na kama wanandoa watafikia kiwango cha kupiga vita kiburi katika ndoa, madoa yanaweza yakaondoka.
Yakaondoka.
Lakini bila kuondoa kiburi, na hatuwezi kuiondoa kiburi kama alivyosema Elder Pastor kwamba sisi wenyewe hatuwezi, lazima Yesu awe kati yetu.
Amen.
Kwa mtazamaji, pambana na kiburi kwenye ndoa yako, ing'oe doa zito ambalo madoa yote tutaangalia, lakini cha kwanza kikubwa kabisa kiburi.
Dada Josephine, umekuwa mshauri mzuri katika maisha ya familia. Ni doa lipi lingine ambalo unaona linafanya hatuwezi kupata ndoa bila doa?
Shida ingine ambayo inakabili ndoa ni kule kutosameheana. Wakati ndoa limetokea, usipokubali kumsamea mwenzako na kuiachilia ili muwe na raha katika ndoa, basi hiyo bado tena ni ndoa. Because kama mwenzako amefanya kosa na ukose kumsamehea, hiyo upande wako pia ni doa. Maana yeye ameagizwa asiwe na kiburi kama vile mchungaji amesema, na nawe mwenye kukosea umeagizwa kwamba usamehe. Kwa hivyo pia mwenye kukosa kusamehea pia anakuwa ni sababisho la doa. Na nataka kusema kitu kingine, mtu asiposamea mwenzake atakaa kurudia rudia, yani kumsema semea hayo, yani kumkumbusha kumbusha, ulifanya ulifanya ulifanya. Na hiyo pia inaondoa raha katika familia. Yes.
Wazo zuri sana. Mchungaji, kuna jambo lingine ambalo linaleta doa katika familia?
Yes. Liko. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa culture. Ndio nini kwa Kiswahili?
Utamaduni.
Tamaduni.
Utamaduni.
Utamaduni. Utamaduni wetu umechangia ndoa zetu kuwa na madoa. Wacha nifanye mfano tu. Kwa mfano, Mluya ambaye ni mimi, ati ni makosa sana kumwambia mke wako pole, kwa sababu mke ni mtoto. Utasemaje pole kwa mtoto? Ni makosa kumwambia mke nisamee. Hiyo ni utamaduni wetu. Ni makosa kutembea na mke wako kwa njia, mke wako akiwa nyuma na wewe uko wapi?
Mbele.
Mbele. Yaani wanamaanisha unapotoa mkuu, mwanamke akakanyaka, mkienda hivi akikanyaka, anakukanyakia, utakufa na mmoja. Na kwa Waluya aliye na mmoja si mwanamume kamili. Sasa ule utamaduni umetusukuma na kutujengea kiburi ambacho mchungaji alisema, na kiburi tu kitakufaidi kwa kuangusha ndoa yako. Na hiyo hata si faida, ni hasara.
Ni hasara.
Ni hasara. Asante dada mwelekezi.
Mchungaji ana mambo mazuri kweli.
Sana.
Mchungaji Warumbe, una sehemu ya kuongezea?
Labda nataka niongezee kwa mambo mawili. Nianze kwanza la kuongezea hili la swala zima la msamaha. Msamaha ni kiungo nyeti sana katika ndoa. Na bahati mbaya sana wanaume wengi, wanawake wengi, hii kitu imekuwa ni mzigo mzito sana kwao. Na nataka niwatie moyo wanandoa, kama unahitaji kuondoa doa katika ndoa yako, anza kujizoeza kufanya tendo la kusamehe.
Yes.
Ukweli ni kwamba msamaha ni gumu, lakini unajua neno samahani inaweza ikaokoa vitu vikubwa sana. Ni maneno machache sana, samahani. Unajua hata ndoa nyingi, hata wakina mama wengi wanapigwa makofi kwa sababu ya hiyo. Hakuna mtu yote hata kama na hasira, neno samahani inashuka kabisa. Ndio maana sisi kule TZ tumezoea sana. Sisi hata wakati mwingine askari akija kukamata anaanza kuanza samahani, ninaomba niukamate. Kwa hiyo
Yes.
ile tu yenyewe, hata kama ulikuwa unaogopa sana askari, ile tu yenyewe wewe mwenyewe tu unapa mkono kwamba funga
Pekee. Unajisalimisha.
Ni kamati.
pingu tu twende. Kwa hiyo kwamba tunataka tutie moyo sana wanandoa kwamba wajizoeze kusema neno samahani, na wakisema samahani, wewe samehe. Na useme kwamba nimekusamehe lakini sitasahau.
Mara.
Ukisema hiyo haujasamehe. Mtu anayesamehe anasamehe, anasahau. Na ikiwezekana, ninataka niwatie moyo, msikae na vitu vingi vikakaa muda mrefu.
Yes.
Najua wakati mwingine tu tunafanya tu kiburi kama nilivyosema mwanzoni, lakini hawa wanandoa unakuta kwamba wamekosana kabisa, wala hawasemeshani wala hawasemi tena chochote, lakini akija mgeni wote wanamchekea mgeni.
Yes.
Yaani karibu karibu karibu, wote hao wanandoa. Alafu mgeni anapoondoka, sijui kwamba waga wanahesabu 1 2 3 tena amenuna.
Tatu.
Kwa hiyo kama waliweza kumchekea mgeni aliyeingia,
Mgeni.
Oh.
ina kwamba wakifungua mioyo bado wanaweza wakamaliza hii changamoto hii. Na mimi nataka niwaambie wanandoa wanaosikiza hii kipindi, usiende kulala usiku kabla hamjasameana.
Amina.
Yaani kila mkiingia kitandani, muulize mume wangu, mke wangu, hivi leo tulivyotembea hakuna mahali fulani tumekosana kosana. Kisa kingine kibaya sana. Mtu mmoja alienda kulala na mke wake, wamekosana, hawasemeshani, na ilikuwa ni karibia siku ya tatu na ya nne sasa. Kila akizungumza mwanamke amjibu. Kumbe mama akawaza, baadaye usiku pressure ikampanda. Sasa akahitaji angalau sasa amwambie mwenzake angalau afungue madirisha ampepe hewa. Kila akimgusa mwanamume anasogea pembeni, maana wana ugomvi. Akasogea mpaka mwisho, mpaka mwisho wa kitanda. Sasa huyu mama nguvu zimeshaisha, kila akimshika hawezi tena. Baadaye mwanamume aliondoka kwenda kazini, akamwacha mke wake amelala. Baadaye aliporudi jioni akakuta mambo yako vile vile. Maana nini? Mke wake ameshakufa.
Wow.
Ni sasa ni kwa sababu ya mambo ya kutosameheana. Hata hivyo wewe unakuwaje jasiri usiku wote mrefu unalala na mtu mpaka unakoroma na wakati mmekosana? Wewe ni kwamba hata mwenyewe ni hatari sana. Wanandoa wasameane kila jioni wakienda kulala, wasameane. Usiku ni mrefu.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Amen. Kuna jambo nataka kuongezea pale dada Josephine?
Nataka tukusisitiza juu ya msamaha. Nataka kueleza wasikizaji kwamba hakuna upendo pasipo msamaha. Mambo haya mawili yanaambatana. Mungu alitupenda akatusamehea. Sisi tumepatana na Mungu kwa njia ya msamaha. Kwa hivyo upendo unatembea pamoja, yani ni kins. Love and wana ukoo wa karibu.
Yaani wana ukoo.
Upendo na msamaha uko na ukoo wa karibu. Hakuna vile upendo utanawiri pasipo msamaha. Hakuna kamwe. Na ndipo tunaona ya kwamba upendo wa Mungu kwa mwanadamu na msamaha unatembea pamoja. Maana kama Mungu asipotusamea hata akitupenda tutapatanaje?
Hakuna.
Unaona sasa? Kwa hivyo lazima mambo haya mawili yaweze kuenda pamoja.
Pamoja.
Yeah.
Kuna jambo la ongeza kwa ufupi kabla tujaenda pumzikoni?
Tunapokaribia kuingia pumzikoni, dada yangu, Nataka kuwaunga mkono mchungaji na dada yangu kwamba kinachoharibu mambo katika maisha yetu ni kule kutokubali kufunjika na kusema samahani, tafadhali nimekosea nikatenda pasipo kutarajia, tafadhali nisamehe. Na kinachokusukuma useme hilo, ufunjike, hiyo utamaduni niliyoangazia pale iishe, ni upendo. Upendo ambao ni msukumo wa kutoka wapi? Ndani. Na upendo huo pia unasukumwa na Roho wa Mungu. Kuona kwamba mambo yako unayaweka chini ili kwamba mwenzako naye aweze kuwa wapi? Hapa. Hiyo ndio imetushinda, na kwamba wakati wote tukaishi tukiwa wapi? Sijui kama muda umeisha, ningesoma fungu moja ambalo linazungumzia. Wacha nishikilie.
Shikilia tu, shikilia hapo hapo.
Amina.
Tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu, mtazamaji.
Asante.
Studio imechacha kweli.
Amina.
Tunaangazia ndoa bila doa. Je, inawezekana? Kuna vipengee muhimu ambavyo tukivifuatilia vizuri inawezekana.
Yes.
Na ikiwa hatutafuatilia basi itakuwa ni ndoto tu. Itabaki tu wewe kusikia kwamba watu wanaishi vizuri, oh, fulani anampenda mke wake, fulani anampenda mume wake. Watu hawa wamekubali Yesu awaongoze, awape ramani, kurunzi iweze kuwamulikia ili waweze kuona ni njia ipi iliyo sawa. Tunaenda pumzikoni, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Amina.
Mpenzi mtazamaji, tumerejea tena baada ya muda mfupi mapumzikoni. Tumeweza kupata angalau kopo la maji na tupo tayari kabisa kuendelea. Natumai pia wewe uko tayari. Tumekuwa tunaangazia mada muhimu kabisa, ndoa bila doa, na kuomba kwamba uendelee kutembea nasi ili tuweze kuchambua zaidi, tuone Mungu anahitaji nini. Wageni ambao wako studioni walikuwa wameshajenga mada, na kabla hatujaendelea ningependa kukumbusha kwamba kuna nambari ya ujumbe mfupi ambayo iko kwenye televisheni yako. Tafadhali usisite, tuandikie ujumbe, tutumie arafa tuweze kupata feedback ili tujue kama kuna jambo ambalo ungependa tunyooshe zaidi, ama unataka tufanye maombi, unataka counseling, yote tutaweza kuyapokea. Pia kwenye mitandao ya kijamii tuweze kutufuatilizia mada hizi zinaendelea, kwa sababu baada ya hapa utataka kujua zaidi hili jambo nitalifanya kivipi. Pia kuna Facebook na Twitter na YouTube, hayo yote yamewekwa pamoja kwa ajili ya kukuelekeza wewe. Usikose kutafuta mziki mzuri ambayo tunaita Skiza Tune. Wacha wale ambao wanakupigia simu wamsikize Yesu wakati wanapongojea uweze kupokea simu yako. Na haya yote ni kwa ajili yako, kukuandaa kwa ajili ya umilele. Karibu tuambatane pamoja. Mchungaji Warumbe, tulikuwa tumeshajenga misingi ya kuangazia ndoa bila doa. Kuna jambo lingine ambalo linaleta doa katika maisha ya wanandoa?
Ya ndiyo, kuna mambo mengi sana na tumeendelea kuyazungumzia na kuona moja baada ya jingine. Kingine ambacho kinaleta doa katika ndoa na imeonekana ni changamoto kubwa kwa walio wengi ni maneno ya wanandoa. Maneno ya wanandoa. Kuna mtu mmoja ambaye aliona yeye alikuwa ni tajiri sana, lakini kila siku mke wake anakonda. Lakini akaile mwingine ambaye tu ni maisha yake ni maskini sana, akaambia kwamba hebu nipe siri, mke wako unamlisha nini? Mbona amenawiri na ndoa yenu na furaha? Akasema kwamba mimi ninampa nyama ya ulimi. Huyu kwa sababu ana pesa akaweka oda kwenye bucha. Kila siku akawa anachukua ulimi wa ng'ombe, mwanamke anakula, lakini bado tunaambia kwamba mbona bado tu mke wangu anenepi?
Bado.
Akasema kwamba aha, sio ulimi huo, maneno. Maneno. Kwa hivyo tunataka kwamba wale ambao wameshaingia katika ndoa wakihitaji kuondoa doa katika ndoa zao, waangalie maneno. Kuna maneno ambayo mtu anakuambia tu yanaweza tu yakakuumiza, yakakujeruhi, hasa unapomwambia mtu mambo ya nyumbani mkwao, unatukana wazazi wake, unatukana watoto wake, unamtukana yeye. Hiyo kitu inasababisha kabisa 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 doa hayawezi yakamalizika. Lakini kama mnazungumza maneno ya kutia moyo, maneno ya furaha, maneno ya kupongezana, inaweza ikasaidia katika kuondoa doa katika ndoa. Lakini mkiendelea kuzungumza mambo tu asi asi kwenye ndoa, asi asi kwenye ndoa, Mnavyozungumza yote kwenye ndoa, hayo hayo yatawafanya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 fungu la 33 kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Mm.
Kwa hiyo ikiwa nyinyi kwenye ndoa yenu tu mnazungumza tu mambo yenu mabaya tu mabaya mabaya, ndoa yenu itaendelea kuwa na doa katika maisha yenu yote. Chagueni maneno, zungumzeni maneno positive katika ndoa, mtaondoa doa.
Mm-hmm. Katika tu sehemu ya maneno, dada Josephine, wakati mwingine mtu hata anasema hata heri angenipiga, kwa sababu kuna kile tunaita verbal abuse, yani kumdhulumu mwenzako kwa kutumia maneno.
Yes.
Sehemu hii unaweza, kwa sababu mtu anasema yeah, huyu mwanadada amekaa hapa, mwanaume amekaa hapa na hakuna kitu ambacho nimemfanyia, lakini kwa hakika kuna watu ambao wanateseka sana kwa sababu ya hilo jambo la maneno. Una jambo gani kusema kuhusu hilo?
Ni kweli.
Mm-hmm.
Maneno yanauma. Heri mtu kupiga kweli, maana uchungu utaisha, lakini neno litabaki ndani ya moyo.
Mm.
Ukiwa umeelezwa neno ambalo linakuvunja moyo, neno ambalo linakuumiza, neno mbaya ni baya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo ni vizuri watu kuepukana na kuongeleshana vibaya, watu waongeleshane kwa njia nzuri.
Mm.
Na kuna mwongozo ambao umetolewa kutokana na maandiko matakatifu, neno la Bwana, ya namna ya kuongeleshana.
Mm-hmm.
Kwa hivyo watu, ikiwa kuna shida ya maongezi, watu waweze kufanya nini? Kuelimishwa, wakubali kuelimika.
Mm-hmm.
Ya kwamba ni wakati mwingi hata kukiwa na kosa, mwenzako amefanya kosa, namna ya kuapproach hiyo ndio inakuwa shida.
Mm.
Kuna namna ya kuongea ambayo ni yani angry outbursts, yani kuongea katika, yes, unaongea kwa njia mbaya ya hasira.
Unatoa, unafoka foka. Mm.
Wakati wa kuongea mtu asiongee akiwa na hasira, maana hasira hutoka kifuani mwa mpumbavu.
Mm-hmm.
Yes, mpumbavu ndio yuko na hasira, hivyo ndio neno la Bwana anasema. Ikiwa hauwezi, uko na hasira, basi na usiongee.
Mm-hmm.
Nyamaza kimya hadi uweze kupata nafasi ya kuongea vizuri.
Mm-hmm.
So tunaona ya kwamba neno la kuongea liko na umuhimu mkubwa. Pia kuna ile tactics za kuongea. Kwa mfano kama ni kumkosoa mtu, hebu tofautisha jambo hili.
Mm.
Ukimwambia mtu we unapenda kuja hapa late, unapenda kuja nyumbani ukiwa umechelewa, hebu tofautisha na hili ya kwamba ningependa uwe ukija mapema.
Mm.
You're communicating the same thing in a different way. Ni gani kati ya mambo haya mawili ambayo mwenzako anaweza kumbadilisha mwenzako?
Mm-hmm.
Kwa hivyo ukikemea mtu negatively hawezi kubadilika.
Mm-hmm.
Yes, hawezi badilika. Kwa hivyo haina maana kuongea kwa sauti ya ugomvi, kwa sababu haitabadilika, bali itakufanya wewe pia uwe mkosaji.
Mm.
But ukiweza kufuata hizo tactics zenye ziko katika mwongozo ya kwamba muongeleshe mwenzako vizuri, kwa sababu kusudi kamili la pasa liwe ni kwamba mtu aweze kubadilika after all.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kwa hivyo ikiwa unajua ugomvi wako utafanya mtu asibadilike, then hakuna maana ya kuongea.
Mm-hmm.
Yes. Kwa hivyo ni vizuri watu waweze kuongeleshana vizuri, watumie mbinu ambazo ziko na heshima.
Mm-hmm.
Na pia heshima ni kitu cha muhimu sana katikati ya wanandoa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata si wanandoa peke yao. Wajua hata tukiwa wazazi katika ndoa kuna watoto.
Mm-hmm.
Watoto pia waongeleshwe kwa heshima.
Mm.
Wao watagrow wakiwa ni wenye kujua kuheshimu.
Mm.
Maana wanaiga kutoka kwa wazazi.
Kwa wazazi.
So tuweze kuangalia mambo hayo. Na zaidi sana kabla sijatoka hapa kiongozi wetu, ni kwamba hata Mungu wetu tuangalie vile Mungu ana approach makosa yetu.
Mm.
Yes, tuangalie vile anafanya. Maana Mungu sisi ni watoto wake. Anataka tufanane na yeye. Ikiwa Mungu anaongelesha, nabisha mlango, mtu akifungua nitaingia nile naye. Huyo ni Yesu anasema.
Mm-hmm.
Basi na sisi yapasa tuendee wenzetu ambao hata kama wametukosea kwa njia ambayo ni nzuri ya kufanya waweze kurejea.
Mm.
Lengo na liwe ni marejeano, ni marejeano na mapatano.
Amen. Mm-hmm.
Yeah.
Amen.
Thank you.
Mchungaji, kuna jambo lingine ambalo linaleta shida ama linaleta doa katika ndoa? Mm-hmm.
Yes, ni kule kutokuwa na urafiki.
Mm-hmm.
Tunaishi mpaka tunasoeana kiasi kwamba tunafanya vitu kikawaida na tunaona wenzetu kama watu wengine bila kuelewa kwamba huyu ni kama vile Biblia inasema apataye mke hupata kitu chema, naye hujipatia kibali kutoka kwa
Mm. Mm-hmm. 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 Chema. Mm. Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Sasa hatuoni kile kibali, hatuoni kitu chema, but tunamuona kama vile unaona watu wengine.
Mm-hmm. Watu wengine.
Wengine.
Kwa hivyo dada yangu, urafiki kukosekana. Kuna watu katika Biblia hii walikosana, But nataka tu mniruhusu nisome fungu muone vile mwanamume aliongea naye na muone vile walipatana katika Waamuzi.
Mm. Maamuzi.
Waamuzi, mchungaji kimbia pale katika Waamuzi 19 tusome tu fungu la 3.
Waamuzi,
19 fungu la 3.
kitabu cha Waamuzi sura ya 19 na fungu la 3.
La 3. Yes.
Tuone jinsi ambavyo 19:3 anasema kwamba
But ukiwa na time utasoma yote, itaelezea ule ugomvi. Inasemaje mchungaji?
kwamba kisha mumewe akainuka akamfuata aseme naye kwa upendo ili apate kumrudisha tena.
Yes. Yes. Hehe. Hehe.
Naye alikuwa ni mtumishi wake pamoja naye na punda wawili.
Yes.
Huyo mwanamke akamkaribisha katika nyumba ya baba yake, naye baba yake alipomwona akafurahi kuonana naye.
Yes.
Amen.
Haya. Wapendwa wasikilizaji, jambo ndilo hili. Imesema kwa
Kwa upendo.
Kwa upendo.
But sikia Kiingereza, wacha nisomeko Kiingereza tafadhali.
Sawa sawa.
Hey, anasema and her husband arose and went after her to speak friendly unto her. Sikia, to speak friendly, hata kama kuna
Makosa.
Makosa.
lakini mwanamume akaamua kuweka chuki na kuweka ule ukaidi wa wanaume na uendasimu wa wanaume, akaweka wapi? Chini.
Kaka kando.
Na akaenda akanyenyekea na akaongea kwa urafiki. Huyu dada akayeyuka na akamkaribisha kwao, na wanasema hata papa ya msichana akafurahi.
Akafurahi.
Na utakaposoma ukiendelea chapter hiyo, kwa sababu ya hiyo upendo na urafiki, huyu mwanamume akaendelea kukaa kwa kina mke, wakakaa tena wakakaa tena wakakaa, wakikula, ndio baadaye wakasema tu wacha tuendeko kwetu.
Kwetu.
Asante dada yangu.
Asante mchungaji.
Yes.
Josephine, kuna jambo nataka kuongeza katika sehemu hiyo?
Yeah, ningependa kuongeza kando na hiyo something, jambo lingine tofauti. Maana kuna mambo mengi yanayotatiza ndoa ama yanayoleta ndoa katika ndoa. Tunaona ya kwamba tumeongea sana kuhusu mambo ambayo ni internal, ambayo ni kati ya mume na mke.
Na mke.
But kuna outside is external.
External.
Na external in-laws. In-laws tunaona ya kwamba mashemeji, ma in-laws.
Mashemeji.
Tunaona ya kwamba kuna changamoto, kuna ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya in-laws. Kile ningependa kusema ni kwamba watu tuweze kujua, hata wale wake wameolewa katika jamii fulani, wajue ya kwamba hakuna vile utatenganisha mtu na mamake. Jambo hili limekuwa ni shida, hutawahi tenganisha, jua tu kuishi na huyo mzazi. Maana number one, hamuishi kila siku pamoja. Ni muda mchache unaishi na mother in law ama in-laws. Ni muda mchache, kama ni kwa kuolewa wengine wataolewa. Jua tu ni muda mchache. Kwa hivyo tujue namna ya kuishi na hawa in-laws. Na ukweli wa maneno ni kwamba mtu akinyenyekea, yani kunyenyekea kunaleta kupunguza hasira.
Yes.
Unaona? Ikiwa mtu alikuwa mbaya kwako na wewe unaendelea kunyenyekea na mtapatana.
Rudisha.
Na jambo lingine nime experience. Nimejua kwamba wakati mwingi if you don't revenge, yani usipojipigania ama ulipize kizazi.
Lipiza kisasi.
Nimeona ni experience ni kwamba Mungu huleta yule mtu mwenye anakukosea chini yako muhitaji.
Amen.
Yes, huyu mwenye anakukosea, mwenye anakudhulumu, ikiwa wewe utakuwa mnyenyekevu, atakuhitaji na atatambua kwamba you are very important. So kwa hivyo ndio nasema ya kwamba ndoa inahitaji uvumilivu na subira. Na uvumilivu ukiwa na subira, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Maana mwisho wa mambo yote mtapatana.
Amen.
Ya, wengi ambao wamevumilia waliweza kuendelea na ndoa yao na ikafika mwisho. Na ilipofika mwisho waliweza kutambua kwamba huyu mke after all alikuwa ni mke mwema.
Amen.
Yes.
Mchungaji, kuna doa lingine?
Kuna doa lingine ambalo lina visababishi vinavyoleta ndoa ambazo zimeendelea kuleta changamoto na kuleta doa, swala zima la uvivu, laziness.
Uvivu.
Katika uvivu hapa ina vitu vingi. Kuna uvivu katika majukumu, uvivu katika utafutaji. Kwa mfano, usiniambie kwamba ndoa itaisha kwenye ndoa ikiwa hautoshelezi mahitaji ya familia. Yaani kwa mfano wewe ni baba, lakini ni mvivu katika kutafuta pesa kwa ajili ya kuleta mahitaji.
Mahitaji.
Huwezi ukamaliza ndoa.
Maana kuna siku huyu mama atakwambia kwamba ninahitaji 1 2 2 3. Tulishafundisha kwenye vipindi vingine kwamba waishi na bajeti.
Budget.
Lakini kingine ni uvivu. Kuna wanawake wavivu, kuna wanaume wavivu. Hasa katika swala zima la utafutaji. Yani kwamba kuna madoa mengine hayatamalizika mpaka mumekuwa na pesa. Sasa mchungaji, sisi tunakwenda mbinguni. Ya mbinguni tuyaache. Maana wengine ukishaanza tu kuwafundisha kazi watafuta pesa, wanakuambia kwamba sisi tunaenda mbinguni. Kabla mjaenda hapa tunahitaji pesa.
Ndio hivyo sasa.
Ndio.
Hakuna ndoa bila doa kama mahitaji ya familia hayafikiwi.
Shughulikiwe.
Wewe ukiamka asubuhi unamwacha bibi yako nyumbani, hujampatia pesa ya uji, hujapata pesa ya hata ya sukuma, na mwingine amelisha mwanamke sukuma mwezi mzima. Anasema kwamba kila siku sukuma sukuma, doa hapo doa haliwezi limalizika. Wewe umeona kwamba wanaume tuache uvivu, tupambane, pesa zipo zinatafutwa. Tutafute pesa, tuondoe doa ya kutokutimiza mahitaji katika jamii. Mtoto anaumwa, uweze kumpeleka hospitali.
Hospitali.
Unaweza kwamba doa lishamalizika. Mtoto amerudisha nyumbani, sijui akienda shuleni anaenda na uniform chafu, maana baba hata sabuni huna. Doa haliwezi kumalizika. Mke wako akaambia kwamba ninaomba hela ya mafuta, unaanza kumsomea mafungu, msijipambe sana, usoma tu, yani jipake tu mafuta ya kula. No, mengine tu ni uvivu. Kwa hivyo ni kwamba nataka tuwatie moyo wanandoa kwamba waache uvivu, watafute pesa, wakamilishe mahitaji. Na hata wanawake ninawatia moyo, ule wanawake wa kuwa goalkeeper imepita na wakati. Mwanamke, tafuta kitu cha kufanya ili uondoe madoa. Huwezi kuwa mwanamke ambaye kila kitu unaomba wako, chumvi unaomba, kiberiti unaomba, kila kitu unaomba. Madoa hayataisha. Tuache uvivu. Uvivu inaleta madoa tena makubwa sana. Wewe mama anapiga simu, halo, ninaumwa. Mwana mama, nataka kwenda kumsalimia mama. Hakuna kwenda. Si kwamba hataki, mfukoni ana
Hana chochote.
Hana kitu.
kitu. Anabaki tu kwamba hakuna kwenda. Nimesema hakuna kwenda. Nini? Utaingia kwenye simu, hakuna pesa. Kwa hiyo wanaume watu waache uvivu, watu waache uvivu, wapige kazi, walete pesa. Kuna madoa mengine kwenye ndoa yataondoka na pesa mama.
Naona unachemka hapa kabla mchungaji.
Yeah. Yes, ninakubaliana kabisa na mchungaji. Nimeona amesisitizia wanaume. Nami nataka kuwasisitizia binti zangu ya kwamba nao wafanye kazi. Mwanamke ana kipawa maalum cha kufanya kazi. Zaburi 30, Proverbs 30,
Mithali.
Mithali, yes. Inazungumza juu ya mke mwema. Mke mwema ni wa kufanya kazi. Kuna wanawake wengine wanasema ya kwamba mimi ni msaidizi tu. Afanye kila kitu, mimi ni msaidizi. Nimpikie, nipikie watoto wake, nimwafulie, lakini mimi sileti zangu hapa. But Biblia inatuambia huyo mke mwema hata alifanya kazi kubwa kuliko mwanamume. Hiyo kazi ambayo mwanamke huyo alifanya mpaka akanunua shamba. Akatazama shamba akanunua, ni kazi kubwa sana. Kwa hivyo mwanamke pia anaweza fanya kazi sawa sawa na mwanamume. Sawa sawa sana na mwanamume. Na kuna wakati mwingi mimi hupenda kusema hivi, kuna vile mwanamume anaweza saidia mkewe awe industrious. Ikiwa utamwacha mke wako kufanya tu kazi ya kuni, kwenda mtoni, kufanya nini, rahisisha kazi ya mkeo ili aweze kufanya kazi ambayo inaleta mapato. Kuna productive work ambayo mwanamke anaweza fanya na kuna non-productive work. Non-productive work ni kazi kama ya kufua, kuosha vyombo, kupika, yani kuspend. But mwanamke huyu mumewe akimsaidia, kwa mfano tuseme kuliko aende mtoni, amchimbie kisima, amtetee maji karibu, ili mwanamke apate nafasi pia kufanya kazi ambayo inaleta pesa. Hiyo ndio kazi ambayo inaitwa productive work. Kwa hivyo ninawatia moyo sana wasichana wangu, my daughters, kuweza kufanya kazi ambayo iko productive. Jambo lingine nataka kusema kabla sijaondoka katika hiyo sehemu ya pesa ni kwamba ni vizuri sana, ni jambo la muhimu sana kuondoa doa kwa kuwa mwaminifu kifedha. Kuna wengine wanaficha ficha pesa zao. Mume anaficha pesa yake, haieleweki. Mke anaficha zake pia.
Nataka kuwapa visa viwili vifupi sana.
Mhm.
Kuna mume mmoja alienda akachukua loan kwa hizi institutions tu.
Mhm.
Alipochukua loan hakueleza mke wake amechukua loan kwamba ako na loan.
Mhm.
Lakini wakapata road accident. Alipopata road accident, mke na watoto waliona tu watu wanakuja kupiga mnada nini mali, kwa sababu mume hakusema ya kwamba amechukua loan, hata amepeana logbook ama title deed katika hizo institutions.
Mm. Mhm.
So ni vizuri kuwa transparent. Nataka kusema juu ya kisa cha mwanamke mmoja.
Mhm.
Mwanamke mmoja aliweza kununua property mbali na nyumbani.
Mhm.
Walikuwa wakiishi sehemu moja ya nchi, lakini huyo mke akaenda kununua mali karibu na penye kwa dada yake.
Mm.
Unajua wengi wanawasiliana na madada zao ama nani. Akaenda kununua property mbali mbali sana na bila mume wake kujua.
Mm. Mhm.
Lakini kwa bahati mbaya huyo mama alikuwa, unajua na kina mama wakati mwingine hawanyamazi.
Mm.
Aliweza kusema ya kwamba mimi, kusema kweli, anaeleza marafiki ya kwamba mimi niko na property mahali, niko na plot Nairobi, niko na plot wapi Mombasa, ama places kama hizo.
Niko na shamba nimenunua. Mm. Mhm.
Na lakini wakati mmoja mama huyo akiwa mjamzito aliweza kufa akienda kupata mtoto.
Mhm.
Na jambo ambalo mumewe hakujua ni kwamba mkewe alikuwa amenunua property mahali.
Mhm.
Na it is very sad. Kwa hivyo ni vizuri kuwa transparent kwa upande wa mali, kwa sababu in the long run mali ya mume inapaswa kurithiwa na mke.
Na mke.
Yes.
Ikiwa mke ndiye atabaki na watoto wake.
Mhm. Mhm.
Ukificha mali yako mwanamume wewe, utapoteza hiyo mali.
Mm.
Hata hakuna mwenye ata benefit. Unaona?
Mm.
Hata familia yako hata benefit. Wewe mwenyewe huta benefit, utakuwa umeacha mke vile vile mke. Kwa hivyo transparency kwa upande wa fedha is very important. Is very vital.
Mm. Mhm.
Pia itafanya mume ukiwa umesema hautakusumbuka vile pastor ametoka kusema hapa, kusema hutaenda.
Mm.
Mkeo atajua straight huna pesa. Watoto wako watajua baba yetu hana pesa, maana uko transparent.
Mm. Amen.
Yeah.
Mchungaji, jambo lingine.
Jambo lingine katika ndoa ambalo litafanya ndoa iende bila toa
Mm. Mhm. Mm.
ni kule kuwa na maongezi mazuri generally mnapokuwa pale kwa boma.
Mhm. Mhm.
Nilisema kwamba ule ukawaida huwa unapatilisha mpaka lugha nyumbani, unapatilisha mpaka mtazamo wa kufanya vitu wapi nyumbani.
Mm. Nyumbani.
In fact, tunaposema kwamba lugha iwe ile nzuri inayokubalika, inatia mtu hata kuwa mwenye bidii.
Mhm. Mm.
Saa zingine lugha mbaya inafanya mtu aseme hata wacha sasa nifanye nini, nikae. Vile mchungaji amesema, uvivu mwingine inaletwa kwa sababu mtu anasema ningependa nifanye kitu, anasema wewe naye unaweza kufanya kitu, wewe naye vile nakuchuanga na vile nakaanga na wewe unaweza fanya. You see, hiyo inafanya mtu, inamfunja mtu moyo na ana develop kitu ambacho Waingereza wanasema defensive mechanism.
Mm.
Yaani
Mm.
kama ni namna hii ni namna hiyo, hata ukija kumwambia kingine tayari ana jibu la kujitetea na kukataa.
Amesha na kukataa.
Kwa hivyo pale nyumbani pia kuwe na lugha nzuri. Lugha nzuri hubadilisha maisha.
Mm.
Lugha nzuri hufanya mambo yakaenda mbele.
Mm.
Ina elevate, yani inatoa mtu kwa nafasi.
Inainua.
Yes, inainua na mtu akawa na moyo hata wa kupenda, hata wa kufanya, hata wa kutumika.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo dada yangu ni kwamba pale pale nyumbani tumesahau lugha. Sijui kama utaniruhusu nisomeko fungu.
Soma.
Basi mtumishi, fungua Isaya 54. Isaya 54, tukimbia Isaya 50 verse 4.
Mhm.
50 fungu la 4.
Mhm.
Isaya
Isaya 50.
Mhm.
fungu la 4.
Isaya 50 fungu la 4.
Sikia vile anasema. Yes.
Mhm.
Isaya 50 fungu la 4, sikia
Anasemaje?
Mhm.
Yes.
anasema kwamba Isaya 50:4 inasema, Bwana Mungu amenipa ulimi
See.
Mhm.
Yes.
wa hao wafundishwao,
Mhm.
Yes.
nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yake aliyechoka.
Mhm.
Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi, uniamsha asubuhi, sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao.
Hebu sikia dada yangu.
Mm.
Nataka niwasomeeko Kiingereza.
Haya.
Haya, anasema hivi: "The Lord God hath given me the tongue of the learned, that I should know how to speak a word in season to him that is weary."
Mhm. Mhm.
Hebu sikia, kwa sababu maisha huchosha hapo nyumbani.
Mhm. Mm. Mm.
Maisha huchosha, mtu amechoka anawasa na nini, na wewe naye unakuja kuweka neno mzito bup. Mtu anafunjika moyo, anasema Mungu amenipa ulimi ndipo aweze kufanya kama watu waliofundishwa,
Wafundishwao.
Waliofundishwa.
learned, and that I should know how to speak a word in season to him that is weary. He wakened morning by morning, he wakened my ear to hear as the learned.
Mhm. Mm.
Kuna wengine kwa sababu ya kuchoka anasikia vibaya anaposema umesema ona. Sasa unakonga tena kabisa kumalizia.
Mtu anachoka sana.
Hiyo itasababisha maisha yawe na doa na watu watashuka, na hata uvivu ambao wenzangu wamezungumzia inaingia automatic.
Doa. Mhm. Utaingia.
Asante.
Amen, amen. Tunaelekea tamati, mchungaji, ningependa utupe tu doa la mwisho kwa haraka sana.
Ya, nashukuru sana. Kingine ambacho kinasababisha ndoa zisiishe katika ndoa ni mambo ya aibu.
Mm.
Unaona aibu kama alivyosema pastor mwanzoni, kwa sababu ya mambo ya utamaduni.
Mhm.
Unaona aibu mambo ya ndoa yako. Kwa hiyo nataka niwatie moyo wanandoa, hata ile jambo ambalo limekuumiza muda mrefu, usione aibu.
Mm.
Nenda kamueleze mume wako kwamba bwana, mimi ninasikia hiki na hiki, itakuweka huru.
Mhm.
Na kingine ambacho kama utaendelea kuwa na aibu, utabaki na hatia ambayo haitaisha. Kwa hiyo kila mtu ukimwona mwenzako unaumia, ndoa inaendelea, lakini hebu kuwa jasiri, muite kama alivyosema pastor, chagua maneno matamu na mazuri, mueleze, utakuwa umepiga hatua na ndoa yako inaweza isiwe na doa.
Mhm. Kweli kabisa, mambo mazuri ambayo wageni wameweza kuzungumzia katika studio zetu. Na wakati mwingine tunajiuliza tu, je, inawezekana? Kizazi hiki kimejaa mambo ambayo yanakatisha tamaa sana. Kwa hakika unapokutana na watu wanazungumzia mambo ambayo wanapitia katika ndoa zao, hata wale vijana ambao wanataka kuingia katika ndoa wanaogopa kwa sababu wanaona effect ama wanaona madhara yanayofanyika katika ndoa. Nataka nikutie moyo mtazamaji kwamba inawezekana. Mungu wetu yupo. Tunapomuita anaitika. Na amesema atatufanyia mambo makubwa makuu tusiyoyajua. Hili ndio jambo ambalo hujaweza kulijua katika ndoa yako, Mungu ataweza kufanyia. Haijalishi umekuwa na doa lipi katika ndoa yako, Mungu atatakasa, atafuta machozi, atafuta madoa na atakupatia mwanzo mpya. Sisi kazi yetu hapa ni kukutia moyo kupitia kwa neno la Mungu kwamba amka pale ambapo ulipo, jipatie ujasiri, ukakamavu, songa mbele. Yesu anaweza kuleta mabadiliko, na ni wewe kwanza tu na hatua moja, kukubali Yesu atengeneze maisha yako. Tunatumai umeweza kufaidika sana. Tunakutarajia tena katika kipindi kijacho. Hadi wakati huo, neema ya Mungu iwe pamoja nawe.
Amen.